Amen. Mungu amenisemesha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa pili juu ya somo au kichwa cha somo kinachosema uumbaji. Uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu. Na hii nataka tufanye kama katikizi. Sio tu wale watoto wa mafundisho ndio huwa wanafundishwa na kuulizwa maswali. Hata sisi nataka tuende kwa mfumo huu. Leo nimebadilika kidogo, nataka tushirikiane pamoja. Lakini kile ambacho ninatamani, wale ambao wanaweza kusoma na kuandika, jitahidi uwe na Biblia na kalamu na daftari lako au notebook. Lakini wale wenye simu kama babu pale, unaweza kurekodi, alafu wakati unakaa dukani pale ukasikiliza taratibu mpaka ukapata usingizi murwa. Amen. Ya, unaitwa usingizi murwa, ule wa amani. Unasikiliza neno la Mungu mpaka unapata usingizi murwa. Lakini pia ukilala, mimi nitakwambia lala tu ukiwa kwenye nyumba ya Bwana, maana inaweza kuta kule nyumbani kuna kunguni au kuna moto kama ule ambao naupitia mimi yamkini sometime. So hapo umekuja huko peace, kwa sababu ni nyumba ya Bwana, una amani, so unalala kwa amani, au sio mama baba? Maisha yanaenda tu na nguruma, hata ukiguruma tu ile ya hata paka akilalaga vizuri unamkuta na nguruma. Hata Mungu anakuaga anaota, anafanya miguu kama anakimbia hivi, lakini wakati mwingine anaota kama anabweka. So na wewe ukiweza kulala, lala kabisa usingizi mzuri. Kama Mkristo au Wakristo, ni muhimu tukajua jinsi vitu vilivyotokea au vilivyoumbwa, mbingu na dunia yote, hata na watu na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Tunahitaji kujua, ni jukumu letu, kwa maana vipo kwenye Biblia, ni jukumu kujua ya kwamba vilikujaje. Kwa sababu kumbuka, kuna watu wanapinga ya kwamba kuna Mungu anayeumba au aliyeumba. Kama kuna watu wanapinga, na yamkini kama hawajakufikia wanaweza kukufikia. So ni vizuri tukafahamu ya kwamba jinsi gani dunia na mbingu na vyote vilivyo ndani yake vimekuja. Lakini kusudi au lengo, kumsaidia mshirika kujua vile Mungu alivyoumba ili kuona uwezo wake na mpangilio wa Mungu katika uumbaji, ili kumwabudu Mungu kwa utii na unyenyekevu na kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu katika maisha yako yote. Lengo la kujua na kuona ni kuona ya kwamba vile Mungu, uwezo wake, mamlaka yake, mpangilio wake, ili kumwabudu Mungu kwa utii na unyenyekevu na kumtumikia Mungu katika maisha yako yote. Kishafahamu hiyo, unapata kujua ya kwamba Mungu anapaswa kuabudiwa kwa unyenyekevu, lakini si tu kwa unyenyekevu, Mungu anapaswa kuabudiwa na kutumikiwa katika maisha yako yote. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyaone. Mstari wa kwanza, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, maandiko yanasema hivi. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hivi niulize swali. Mstari wa kwanza na mstari wa pili, kulikuwa kuna dunia nyingine ya hapo mwanzo na kulikuwa kuna dunia nyingine ambayo mstari wa pili unaonesha. Mstari wa kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Je, kulikuwa kuna dunia ya hapo mwanzo, mstari wa kwanza, na kulikuwa kuna dunia nyingine, mstari wa pili? Unaposoma maandiko Beatrice, unaposoma hapo usiogope, unaonaje? Hapo mwanzo, mstari wa kwanza, Na mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Kuna tofauti. Kuna dunia ilikuwa imeumbwa, alafu kukawa kuna dunia nyingine imeumbwa ambayo ni ukiwa na utupu, na Roho wa Mungu akatulia juu yake. Beatrice, unasemaje? Unaweza mkasaidiana tu hapo. Mwalimu, kuna dunia iliumbwa hapo awali na kuna dunia ikaja kuumbwa tena ya mstari wa pili. Hapana, yeye amesema hapana. Mama babu unasemaje hapo? Hapana. Usije ukasema, yani usimsikilize mtu ukasema la kwake. Usimsikilize mtu ukasema la kwake. Sema kile unachoona, yani unachosoma. Akili yako lazima ifanye kazi. Sisi hatuendi kama wale watu wanasema tunaenda kwa roho. Ndani ya roho ndiko akili ilipo, lazima akili ifanye kazi. Sasa angalia hapo kwa akili yako uone jinsi gani vile mambo yalivyo. Beatrice, umepata jibu? Kama kuna dunia nyingine sema tu ya ipo. Hakuna. Aha. Mama Julie, hapo unaonaje? Hamna. Mama mkwe, naweza kuta mama mkwe ana jibu la tofauti. Sawa. Majibu hakuna. Maana yake dunia ni hiyo. Sawa, tuanze na mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kuna watu kwa nini nimeuliza hilo swali? Kuna watu wanafundisha kwamba kulikuwa kuna dunia nyingine iliumbwa, alafu ikaja ikaumbwa dunia nyingine ambayo ilikuwa ina ukiwa. Ukiwa wanatafsiri dhambi. Unaona eh? So kuna watu wanafundisha hivyo. So mstari huu ni wa msingi sana kujua mstari wa kwanza, kwa sababu unatuambia mambo kadhaa. Moja, unatuonesha ukuu wa Mungu. Unaposoma mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ule mstari unakuonesha ukuu wa Mungu, mamlaka yake, nguvu yake. Unaona ukuu wa Mungu. Mungu ni mkuu katika uumbaji, kwa sababu aliumba. Mstari wa kwanza unaonyesha aliumba dunia na mbingu, na hii inatuonyesha ni kwamba Mungu ni Mungu mwenye uwezo, Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwandishi anajaribu kutuonesha, na mwandishi ni Musa. Kumbuka kuandika tu kitabu cha Mwanzo, Musa ndio ameandika vitabu vitano vya sheria. Kuandika tu kitabu cha Mwanzo, yeye ambaye alikuwa hayupo, anakuja kuandika habari ambazo zilikuwepo yeye akiwa hayupo. Hiyo inadhihirisha ukuu na uwezo wa Mungu. So anatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliumba mbingu na nchi. Tunazungumzia mbingu, tunazungumzia huko juu. Tunazungumzia nchi, tunazungumzia dunia yote. Hatuzungumzii nchi tu kama labda nchi ya Tanzania, tunazungumzia dunia yote. So Mungu aliumba mbingu, akaumba dunia, aliumba akaumba hii dunia ambayo tunakaa, nchi zote unazozijua na kule ambako watu hawakai, aliumba. Na hii inaonyesha uwezo na ukuu wa Mungu. Biblia inaposema hapo mwanzo haimaanishi Mungu anayo mwanzo. Mungu ni wa milele, alikuwepo kabla ya vitu vyote. Biblia inaposema hapo mwanzo Mungu haimaanishi kwamba Mungu ana mwanzo. La hasha. Maana yake vile hapo mwanzo ni mwanzo wa viumbe vyote, vile ambavyo vimefanya, ndipo tunaambiwa habari ya mwanzo wake. Hapo mwanzo Mungu aliumba dunia kwa upendo pasipo kulazimishwa na mtu yoyote au na kitu chochote. Mungu aliumba dunia kwa upendo pasipo kulazimishwa na kitu chochote. Ukisoma Zaburi ya 115 mstari wa 3, maandiko yanasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Mungu yuko mbinguni, lile alilokuwa anataka amelitenda. Alikuwa anataka kuumba mbingu, aliumba. Alikuwa anataka kuumba dunia, aliumba. Ndivyo Zaburi anatuambia, Zaburi ya 115 mstari wa 3. Lakini pia ni swali la kujiuliza, Mungu alipoumba, kwa sababu maandiko yanatuambia ndivyo mwanzo. Sasa wakati anaumba mbingu na dunia, je, unapofikiri kwenye mawazo yako, alitumia nini kuumba? Kulikuwa kuna kitu alitumia? Kama vile labda kama tunavyojenga nyumba hii, tunatumia simenti, tunatumia mchanga, tunatumia mawe, tunapaka rangi. Wakati Mungu anaumba, kulikuwa kuna kitu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu, hebu fikiri hivyo, alafu nikuulize swali. Wakati Mungu anaumba, kulikuwa kuna mchanga? Kulikuwa kuna mawe? Je, aliumba vipi? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kulikuwa kuna kitu gani wakati Mungu anaumba? Mama mkwe, unaweza kutuambia? Alikuwa akitamka tu. Safi. Situmpigie makofi matatu. Mwingine? Tuna mke wa mwalimu hapa, Just, mtumishi wa Mungu, Ana. Mama, una jambo? Wakati Mungu alipokuwa anaumba, aliumba mbingu, akaumba dunia. Je, wewe unawaza kulikuwa kuna kitu alitumia? Mama anaandika tu. Wakati anafikiria, unasemaje Jackie? Hamna kitu. Hapo tunaenda sawa. Situmpigie Jackie makofi. Mpaka ni hesabu. 1, 2, 3, twende. Ni sawa. Sasa Mungu aliumba pasipo kitu chochote. Tunasema creation ex nihilo, yani hakukuwa na kitu chochote wakati Mungu anafanya uumbaji. Na hiyo inakuonesha kitu gani? Inakuonesha Mungu ni Mungu mwenye uwezo wa namna ya tofauti. Kama aliweza kuumba pasipokuwa na kitu chochote, hii inaonyesha Mungu ni Mungu wa grade ya tofauti, hatuwezi kumfananisha na kitu chochote. Out of nothing aliumba, hakukuwa na kitu chochote. Ex nihilo, hakukuwa na kitu chochote, hakukuwa na kitu chochote. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa kwanza, maandiko yanasema hivi. Waebrania 11 mstari wa 3, maandiko yanasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Nataka uone hilo neno, havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hata vitu vinavyoonekana, wacha tu dunia pamoja na nchi, mbingu na nchi, achana na hivyo vitu kwa sababu ndivyo kwa kwanza kuumbwa. Lakini hata na vitu vinavyoonekana, wanyama, miti, nguruwe. Mimi nakula nguruwe, ni mtamu. Nguruwe, vitu mbalimbali, mawe, nini umesema? So vitu kama hivyo hakukuwa na kitu cha kuwafanya waumbwe. Ndio maana mstari unasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Akaendelea akisema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Vitu vinavyoonekana kwa macho havikufanywa na havikuumbwa na vitu vinavyoonekana. Huyo ni Mungu ambaye tunamwabudu. Huyo ni Mungu ambaye tumekuja leo kumwabudu. Ndio alifanya hiyo kazi. Kwa neno mbingu ikaonekana. Kwa neno dunia yote ikatokea. Kwa neno dunia yote ikatokea. Neno tu ya kwamba mbingu iwe na ikawa, dunia iwe na ikawa. So hii inatuonyesha ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mkuu.
So pale ambapo umeweka imani yako kwake katika Kristo, manake uko sehemu salama, kwa sababu kama aliweza kuumba mbingu kwa neno lake, akaumba dunia kwa neno lake, ni kitu gani kwako anaweza akashindwa kufanya? So tunapojifunza vitu kama hivi, vinatusaidia kuelewa kwamba Mungu anapaswa kuabudiwa kwa unyenyekevu mkubwa. Na ndio maana nikakwambia kama umepewa jukumu la kufanya kwenye kazi, kwenye kanisa, hiyo ni fursa, kwa sababu Mungu amekuona. Mungu amekuona. Kwa sababu kuna wakati anaweza akazuia usione hata mtumishi anakwambia kuna mahali pa kudeki, kwa sababu wewe ni mmojawapo wa viumbe ambavyo viliumbwa na yeye peke yake. Japo tukifika huko tutaona tofauti kati ya sisi na viumbe vingine. So, lakini kipengele cha pili tunaona tofauti kati ya muumbaji na uumbaji. Lazima tuone hiyo hapo hapo kwenye mstari wa kwanza. Tunaona tofauti kati ya muumbaji na uumbaji. Mstari wa kwanza anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake ni kwamba Mungu si sehemu ya uumbaji, bali yuko juu na tofauti kabisa na vitu vilivyoumbwa. Fundisho hili linazuia mafundisho potofu kama ya pantheism. Pantheism wanaamini kwamba kila kitu, wao wanaamini kwamba unapoona mti ni Mungu, unapoona jiwe ni Mungu, unapoona hili anga ni Mungu, unaponiona mimi ni Mungu. So hii inatofautisha kati ya muumbaji na uumbaji. Mungu si sehemu ya uumbaji, yeye ni sehemu ya uumbaji. Ndio maana yuko juu, yeye ni sehemu ya uumbaji. Sasa kuna swali unaweza kuniuliza, yeye ametoka wapi? Maandiko yamesema yeye ni wa milele, hana mwanzo na hana mwisho. So tukienda mbinguni tutamuuliza, hivi Mungu wewe ulikuja kujaje? Lakini hapa ni ngumu mimi kujibu kwa sababu maandiko yanasema hana mwanzo wala mwisho, maanake yeye hajaumbwa. So pantheism wanaamini kuwa kuna Mungu wa pekee aliyeumba. Hawaamini kuwa kuna Mungu pekee aliyeumba. Pantheism hawaamini. So ukikutana na watu kama hao, kaa nao mbali, kwa sababu wao hawaamini ya kwamba kunaye Mungu aliyeumba, lakini pia hawaamini Mungu na uumbaji ni tofauti. Ndio maana wanaamini kila kitu ni Mungu, viumbe vyote wanaamini Mungu. Wanaamini kwamba hakuna tofauti kati ya Mungu na viumbe, basi ulimwengu wote, yani wanaamini vitu vyote vilivyoko katika dunia hii ni Mungu. Wakikutana na wewe wanaamini wewe ni Mungu, wakikutana na mnyama wanaamini ni Mungu. Na ndio maana unaona kuna imani zingine wanaabudu vitu kama hivyo. Lakini pia hii inatofautisha, hii tofauti kati ya muumbaji na uumbaji inazuia mafundisho ya naturalism. Hawa wanaamini kwamba asili pekee ndio kila kitu. Tunapozungumzia asili ni hivi vitu vyote unavyoviona, hivi vitu vyote vinavyoviona. Wanasema vitu vyote vinaweza kujulikana bila ya kumhusisha Mungu. Maana yake ni kwamba usipomhusisha Mungu kwenye uumbaji, kwamba Mungu aliumba jua, Mungu aliumba mwezi, Mungu aliumba nyota, Mungu aliumba vitu vyote, wanasema hivyo vinaweza vikajulikana kwa maumbile yake, kwamba vilikuwepo, hakuna alivyoviumba. Dunia ina kazi. Wewe unaamini Mungu aliumba mwezi, kuna anayeamini kwamba Mungu hajaumba, vilikuwepo tu. Wanasema kwamba hivyo vinaweza vikajulikana kwa njia ya sayansi.
Kwamba jua liko hivi. Unajua ukifuatilia wanasayansi wale waliosoma sana sayansi vitu kama hivyo, wanaweza kukuambia kwenye mwezi kuna nini, kuna nini, kuna vitu kama hivyo. So wanakuambia wana majibu yao, na ndio maana hawaamini kwamba Mungu aliumba. So lakini pointi hii inatofautisha kati ya muumbaji na uumbaji, kwamba uumbaji kuna ambaye aliumba ambaye ni Mungu. Na ndio maana mwanzo, maandiko hapo mwanzo Mungu, imeanza na Mungu, Elohim. Elohim Kibrania, na neno Elohim manake ni Mungu mwenye uwezo. Imeanza na kwamba kwa tafsiri yake pale ni kwamba hapo mwanzo mwenye uwezo, mwenye nguvu aliumba mbingu na nchi, ambaye ni Mungu. So kwa hiyo tunapojifunza vitu kama hivi tunaona ni namna gani Mungu alivyofanya. So hawa naturalism wanasema hakuna Mungu wala nguvu zake za kiungu katika uumbaji. Hawaamini kwamba Mungu alitumia maarifa yake, uwezo wake katika kusema iwe mbingu, iwe nchi, iwe hivi, iwe hivi. Hawaamini hivyo. Hawaamini kwamba ulimwengu ulitoka kwa njia ya wao wanasema ulimwengu ulitoka kwa njia ya asili, kwamba vitu vilitokea vyenyewe bila ya kuumbwa, kwamba kilitokea tu bila ya kuumbwa. Lakini Mwanzo 1:1 inatuonyesha kwamba alikuwepo ambaye ameumba, ambaye ni mwenye nguvu na uwezo. Lakini pia ndio vile wanasema kila kitu kinajieleza na unaweza kuelewa kwa njia kama sayansi. Lakini pia wanasema hakuna kusudi la kiungu katika uumbaji wala maana ya kiroho katika uumbaji. Wako mbali sana. So utakutana nao, kama hujakutana nao utakutana nao. Hey. Kama mwenyekiti angekuwepo hapo, anakuta yuko mtu mmoja pale anasema hakuna Mungu, na anasema Biblia hii imeletwa na wazungu ili kutupumbaza. Yeye anaamini, yeye mwenyewe anaamini Mungu, anaamini Mungu ni wewe, vile anakuheshimu. So unaona yule alivyo mbali. Ukimwambia mambo ya Injili mnakosana, anakwambia usiniletee habari za wakoloni. So kuna watu wa namna hiyo, lakini unapoenda kwenye Mwanzo 1:1 inabadilisha mfumo wa fikra yako na kuelewa kwamba yuko ambaye aliumba. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Inaondoa mawazo. Kwa hiyo ni kama Wakristo ni jambo la msingi kukumbushana na kujifunza kitabu cha Mwanzo, hasa kwenye uumbaji, kwa sababu uumbaji tunaona jinsi gani Mungu alifanya. Hasa unapoanza mstari wa 3 ndio tunasema Mungu ni mwana sanaa. Unapoanza mstari wa 3 unaona vile Mungu alipoanza kuweka utaratibu. Na ndio ukienda nyumbani ukakuta umekaa shagalabagala, kama ni Mkristo itakuwa ni aibu, kwa sababu kama Mungu aliweza kudraft kwamba hapa kuna kitu ambacho hakipo. Cha kwanza giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna giza. So ni kitu gani kinatokiwa hapa? Panatakiwa mwanga. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Siku ya kwanza. Hapo uumbaji ukaanza kutengenezwa. Unaona? So Mungu ni mwanasanaa. Alitengeneza mazingira, alafu akatulia. Roho wake, mstari wa pili, roho wa Mungu akatulia juu ya maji. Maana ni kwamba alikuwa anaangalia, so hii dunia imekosa kitu gani? Mstari wa 3 unaanza pale. Hapa hakuna nuru. Kwa hiyo ukienda nyumbani na nisije nikaja nikakwambia nakuja alafu ukapatengeneza, acha hivyo hivyo tu ili nikujue. So kama hasa kina mama, mimi nilipokuwa single nilikuwa ovyo tu, nikiamka tu hivyo. Lakini kina mama maana yake ni utaratibu kuanzia awali. So kama hujapanga kiti kikae hapa, hii ikae hapa, hii ikae pale, maana yake utakuwa unamwaibisha Mungu na wewe ni Mkristo.
Hata hapa leo tungeingia tumekuta viti vimekaa vizuri. Tungeingia hapa na kukuta viti vimekaa ovyo ovyo, hey, sijui tungekuwa ni watu wa namna gani. Lakini tumekuja tukakuta watu ambao walijitoa wakafanya usafi na wakapanga. Sio ndio tunasema Mungu ni mwanasanaa. Mwanasanaa anapangilia kazi yake ya sanaa ikae vizuri ili iweze kujiuza. Kadhalika na sisi ambaye tunamwabudu Mungu, hata kwenye kuvaa, hata kwenye hali tunayoishi kwenye jamii kule, sisi tunasema tunamwabudu Kristo kama yeye alipanga, na sisi lazima tujipange, tuonekane kweli hawa wanamwabudu Mungu aliyoumba mbingu na nchi. Lazima tuwe wanasanaa. Unajua kuna mtu hasa kina mama, kuna mtu unakuta umbo lake vile lilivyo na nguo anayevaa si hata fupi, ni ndefu, lakini unajiuliza hivi anaendaga hata kwa fundi amuulize hivi, mimi natakiwa nivae style gani? Kwa sababu unakuta jinsi alivyovaa na umbo lake linakataa. Maanake kama ni mnene una vazi lako, kama ni mwembamba una vazi lako. Sasa kwa mfano mimi vile ndivyo nivae nguo ya mtu ambaye yuko hivi, si itakuwa ni vituko? Itakuwa ni vituko. Maanake lazima niangalie vile nilivyo. Maanake nitakuja hapa nitaonekana kama vile ni comedy. Nimevaa nguo ya mtu ana kitambi yuko hivi, suruale ambaye tunaingia wanne, mimi ndo navaa mmoja. So lazima, kitu gani nazungumza? Mungu alipangilia, na ndio maana tunasema Mungu ni tofauti kati yake na uumbaji. Tunapoangalia uumbaji, tunatakiwa tufikiri kwa namna ya tofauti. Hebu fikiri hii mito ilivyokaa. Kama kungekuwa na mito hapa, mvua hizi zinaponyesha, mafuriko, leo hii tungeweza kukaa hapa? Tusingeweza kukaa hapa. Mungu nchi imewekwa kwa utaratibu ule ambaye ameuweka. Kadhalika na sisi tunapoangalia, sijui kwa mfano unapoangalia wanyama kwenye kile kipindi cha Star Guidance wanasema, unaona wanyama wa tofauti tofauti na tabia zao. Alafu Mungu amewapa watu akili mpaka wanasoma tabia za wanyama. Wanaeleza huyu mnyama huwa anakaa hivi, huyu mnyama ana wivu. Kuna mnyama ana wivu, ukikatiza wakati mke wake yuko mbele, wewe una bahati. Sasa hebu fikiri, watu wanasoma mazingira hayo na wanajua tabia za wanyama. Kadhalika na wewe unapoangalia uumbaji, hebu jaribu kupata kitu ya kwamba kuna jukumu la kumwabudu Mungu, kuna jukumu la kumtumikia Mungu kwa nguvu alizokupa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaposoma Mwanzo 1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, tunasoma msingi wa historia ya ukombozi. Msingi wa historia ya ukombozi. Tunaposoma Mwanzo 1:1, si tu mwanzo wa ulimwengu, bali pia tunaona mpango wa ukombozi wa Mungu. Tunaona baada ya anguko Mungu anatumia kati ya viumbe alivyoviumba kwa ajili ya kumfunika mwanadamu baada ya kutenda dhambi. Mnyama huyo alikuwa ni kondoo ambaye alikuwa kivuli cha Kristo. Hebu ona vile viumbe Mungu alivyokuwa ameviumba, Mungu anakuja kuvitumia kwa ajili ya kufunika ile aibu mwanadamu aliyokuwa naye pale awali baada ya anguko. Mwanzo 3:21, maandiko yanasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Unaona hiyo? Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi. Maana yake alimuua mwanakondoo, na yule mwanakondoo ni kimvuli cha Kristo. So hatuoni tu uumbaji, tunaona historia ya ukombozi, kwamba vile vitu Mungu alivyoviumba vinakuja kutumika kufunika aibu.
ya mwanadamu. Kwa lugha rahisi tu, hizi nguo tunazozivaa leo ni vitu ambavyo Mungu alikuwa ameviumba pale mwanzo. Hizi nguo cotton, hizo cotton, hizo zinaitwa nini? Hizo wanalima huko. Hizi pamba ni vitu ambavyo Mungu aliviweka ambavyo leo vinakuja kutusaidia. Ngozi hii ni wanyama hawa. Hebu angalia akili ya Mungu ilivyokuwa. So tunaposema Mungu ni tofauti na uumbaji, si tu kwa kuzungumza, lakini ni maandiko. Maanake ni kwa kumaanisha kwamba Mungu mawazo yake ni ya tofauti. Maandiko yanaposema mawazo ya Mungu hayachunguziki, ni kweli. Kwa sababu hebu fikiri, dunia ni miaka mingapi huko? Na leo tuko karne ya 21. Kabla ya Kristo hata kuja hapa duniani, Mungu katika uumbaji tunajifunza msingi wa historia ya ukombozi kwamba Mungu alitumia mwana-kondoo, mnyama, alimuua, akatoa ile ngozi, alafu akamvisha mwanadamu. So mwanadamu baada ya kula lile tunda akawa uchi. Unajua mwanadamu alikuwa uchi. Sasa kitu gani kiliondoka pale? Kilichoondoka pale ni ile. Manake akawa na aya, akawa na aibu. Maana walipokuwa ghafla wakajikuta wakaanza kufanya hivi. Hata leo mtu akaja akakuvua nguo ghafla utakaa hivi. Ni uongo au ni kweli? Yeah. So ghafla akaanza kuoneana aibu. Kwani imekuwaje? Manake ule uwepo wa Mungu ulifanya uliondoka. Na wao wakabaki hivyo, wakaanza kubaki. Ndio wakakimbia majani, wakakimbilia. Wamekimbilia majani, bado yale majani ni Mungu alikuwa ameyaweka. So hakuna namna unaweza ukamkimbia Mungu. Kila kitu Mungu alikiweka, hata yale majani waliyokimbilia ni Mungu alikuwa ameyaweka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Mungu wa upendo. Aliweka kila kitu kwa upendo. Aliweka kila kitu kwa upendo. So kondoo alitumika kama kivuli cha sadaka ya ukombozi wa mwanadamu, maana baada ya wanyama waliokuwa wanatumika kama kivuli cha sadaka ya ukombozi, Mungu alikamilisha ukombozi wa mwanadamu kupitia sadaka ya Kristo. Tunaposoma kwa mfano kile kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa kwanza, Waibrania 10:1, maandiko yanasema, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayekuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Nataka uone maandiko yanaposema kwamba torati ni kivuli. Kwa hiyo kila kitu kilichokuwa kinafanyika kwenye Agano la Kale kilikuwa ni kivuli. Maandiko yanasema hivi, basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayekuwa, mema yatakayekuwa, huyu anazungumziwa hapa ni Kristo, ni kivuli. Waibrania 10 mstari wa kwanza. Basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayekuwa, wala si sura yenyewe, si sura yenyewe. Maanake yale mambo yalikuwa yanatolewa, zile sadaka zilizokuwa zinatolewa zilikuwa si sura yenyewe, ilikuwa ni kivuli, kwamba vinaashiria kuna atakayekuja, alafu atakufa mara moja kwa ajili ya dhambi zote, ambaye ni Kristo. Lakini sasa unaona mpango wa Mungu. Kabla ya Kristo kuja, Mungu alitumia viumbe ambaye ni wanyama, kondoo, mbuzi, kwa ajili ya kutakasa watu wake. Na hivyo vyote vilikuwa ni ishara. Na ule wakati ulipowadia, Kristo akaja mara moja, akaingia patakatifu pa patakatifu, akatupatanisha kwa njia ya kifo chake, ili sisi tumkaribie Mungu, akaondoa ule uadui kwa kifo chake. Kwa hiyo tunapoangalia Mwanzo 1 tunaona mambo kama hayo, msingi wa historia ya ukombozi. Lakini tunapoangalia Mwanzo 2 tunaona ufunuo wa Utatu Mtakatifu. Tunaona ufunuo wa Utatu Mtakatifu.
Mwanzo 2, maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kuna watu wanafundisha hapa, hata kwenye maredio mnayasikiliza. Kuna watu wanafundisha hapa mstari wa pili, hili neno ukiwa wanafundisha ni dhambi. Hili neno ukiwa, kuna watu wanafundisha ni dhambi, ya kwamba hata nchi ilikuwa na dhambi. Neno ukiwa, la hasha, sio maana yake. Neno ukiwa maana yake, mstari umesema ukiwa, alafu akaendelea tena tupu. Kwa maana hiyo Mungu aliumba vitu viwili, aliumba mbingu akaumba na nchi, basi haikuwa na kitu kingine chochote. Na ndio maana mstari huo wa pili anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kulikuwa hakuna kitu, kulikuwa kuna giza, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso. Maana yake nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa haina kitu chochote. Okay, kwa mfano unakuwa kijana, unaishi, unapata familia, unawalea watoto wa kike na wa kiume, alafu mwisho wale watoto wanapata kazi, wengine wanaenda Kenya, wanaenda Marekani, unabaki wewe na mke wako. Mwisho wa siku, aidha mke anabaki mwenyewe au mume anabaki mwenyewe. Tunasema amekuwa mkiwa. Kwa nini? Maana yake yuko mwenyewe, hana mwenzake. So hebu fikiri ile hali, ingia kwenye hicho kiatu, ndo umeachwa, watoto wako huko, kama ni mke naye Mungu amemuita, au kama ni mume Mungu amemuita, lakini sikuombei. So umebaki mwenyewe. Hebu tafakari hiyo hali vile unaiona. Ndio hali iliyokuwepo hapa. Dunia ilikuwa haina kitu, ilikuwa haina majani, ilikuwa haina mawe, ilikuwa haina mti, ilikuwa haina kondoo, ilikuwa haina mbuzi, ilikuwa haina ng'ombe, ilikuwa haina mtu, ilikuwa yenyewe. Ndio maana ya neno ukiwa. Sasa basi tunaonaje utatu hapa kwenye mstari wa pili? Tunaonaje utatu? Kwanza tunaanza na mstari wa kwanza. Nataka nikufundishe kitu leo, na hapo unisikilize kwa makini. Mstari wa kwanza maandiko yamesema hapo mwanzo Mungu. Naona hiyo, hapo mwanzo Mungu. Sasa tuangalie neno Mungu lilipokuwa linatafsiriwa na Wayahudi. Mungu, Wayahudi wanatafsiri vitu wale ambao hawajaokoka. Wayahudi ambao hawajaokoka, kuna Wayahudi wa aina mbili. Kuna wanaamini vitabu vitano vya Musa, kuna wanaamini kutoka Mwanzo mpaka Malaki. So wale ambao hawajaokoka wa aina tatu ni wale waliookoka ambao wanaamini vitabu 66. Wale ambao hawajaokoka Wayahudi wanaamini ya kwamba wanatafsiri neno Mungu Elohim. Mungu limekaa katika wingi. Sasa si kwamba wanatafsiri miungu au Mungu wengi, wanatafsiri neno jina Mungu, ule wingi ulioko kwenye jina Mungu wanatafsiri mwenye uweza. Ndio maana neno El, neno El, mighty, mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Kwa hiyo wanatafsiri Mungu, ule wingi ulioko kwenye jina la Mungu, wanatafsiri mwenye nguvu, ule uwezo wa Mungu. Sasa kanisa linatafsiri vipi? Sisi leo kanisa linatafsiri vipi? Kanisa linatafsiri neno Mungu, ule wingi ulioko ndani ya Mungu, linatafsiri Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya sisi na Wayahudi katika imani ya kuelewa maandiko na tafsiri. Sisi tuna tafsiri kwamba kwenye ule wingi ulioko ndani ya jina la Mungu, Mungu tunatafsiri Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Angalia huo mstari wa pili, anasema hivi: na roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji. Tuna Mungu, mstari wa kwanza, ambaye neno jina Mungu, Utatu Mtakatifu umefunga pale. Lakini kwa nini ukienda mstari wa 26 Tusome wote hapo hapo kwenye Mwanzo mstari wa 26. Hapo hapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza. Hapo hapo kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Nataka uone, twende taratibu. Ameanza na neno Mungu. Neno Mungu, jina Mungu limebeba Utatu Mtakatifu. Alafu akaanza kunyambua ule utatu ulioko ndani pale. Sasa tuangalie unyambuliko ulioko ndani ya mstari wa 26. Ameanza Mungu akasema, kwa lugha nyingine utatu, na tumfanye mtu kwa. Neno kwa sio umoja. Neno kwa maana yake ni plural, ni wingi. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wetu ni mtu zaidi ya mmoja, na sio Mungu, ni Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana mstari wa pili tunaona Roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ikitafakari kitu gani cha kufanya baada ya mbingu na nchi. Mstari wa 26 unanyambua jina Mungu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Unaona, wetu, yetu. Hiyo sio singular, sio umoja, ni wingi. Na wingi tunayoona hapa ni Utatu Mtakatifu. Ni Utatu Mtakatifu. Kile kitabu cha Yohana tulichosomewa, kile kitabu cha Yohana tulichosomewa, nikuoneshe kitu kingine pale. Yohana 1:1, 1:1 mpaka 3. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nataka uone neno hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Nacheki hilo neno Mungu, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno tafsiri yake ni neno linaelezea jambo. Okay. Neno la Mungu, Kristo. Ndio maana sisi imani yetu imejengwa ndani ya Kristo. Neno linaelezea jambo au linafunua jambo. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, Yohana alikuwa anatuambia kuhusu habari ya Kristo. Kristo ndio neno. Kwa nini ni neno? Ni neno kwa sababu amekuja kuufunua ule uungu wa Mungu. Tunapomwamini Yesu, tumemwona Mungu. Na ndio maana akasema naye neno alikuwa Mungu, huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Mwanzo 1:1. Vyote vilifanyika kwa huyo nani? Kristo. So unaporudi kwenye Mwanzo 1:1 pale, unampata wapi Kristo pale? Kwenye jina Mungu, kwamba ule wingi ulioko ndani ya jina la Mungu, tunampata Mungu Baba, tunampata Mungu Mwana, tunampata Mungu Roho Mtakatifu. Japo haijakaa tu hivi, ukamwona pale, ukamwona pale, ukamwona pale. Maandiko yanatuonesha, maandiko yanatuelekeza. Na ndio ukienda mstari wa 26 wa Mwanzo unaona anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na tumfanye, Mungu akasema na tumfanye mtu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Plural. Mungu katika Utatu Mtakatifu. Tumemwona Mungu, tukamwona Roho Mtakatifu pale kwenye uumbaji Mwanzo 1:2, lakini ukienda mstari wa 26 tunaona Utatu Mtakatifu. Tukija Yohana 1:1 mpaka 3 tunamuona Kristo anazungumziwa na Yohana. Yohana anaturudisha kwenye uumbaji pale mwanzo. Ndio maana ameanza na neno hapo mwanzo kulikuwa neno. Neno lilitamkwa na likafanya.
Na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Anamzungumzia Mungu, anazungumza Kristo ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa hiyo tunapoangalia Mwanzo sura ya kwanza, unaona Utatu Mtakatifu, unaona Utatu Mtakatifu, unamwona Mungu Mwana, unamwona Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu. So hivyo ndivyo vitu ambavyo unapojifunza mistari hiyo miwili unaona. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Unapoangalia uumbaji, lengo ni ili tuone vile Mungu alivyoanza kufanya kazi. Mungu akitusaidia tutaenda mstari wa tatu wakati mwingine, ili tuone vile Mungu alivyofanya kazi yake kwa ustadi, vile Mungu alivyofanya kazi yake kwa ustadi. Na ndipo tunaposema mtumikie Mungu kwa nguvu zako. Unajua uumbaji wote unaoona kwa macho unamtumikia Mungu. Uumbaji huu unaoona unamtumikia Mungu. Unaweza kuniuliza kwa namna gani? Biblia, soma kile kitabu cha Zaburi ya 19 mstari wa kwanza. Zaburi 19 mstari wa kwanza. Na mwalimu utatusomea pale kwenye kitabu cha Zaburi ya 100, kumalizia hapo. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza unasema
Nadhani nafikiri na
Zaburi ya 19 mstari wa kwanza.
Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga na itangaza kazi ya mikono yake.
Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake. Kwa nini? Tunapoangalia mbingu tunamwona Mungu ndio ameiumba. Tunapoangalia nchi tunamwona Mungu aliyoiumba. Sasa je, swali, je, mimi na wewe, kama mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu, je, mimi na wewe? Je, mimi na wewe, kama mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu? Zaburi ya 98, mwalimu soma mstari wa 7 na wa 8. Zaburi ya 98 mstari wa 7 na wa 8.
Bahari na ivume na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha.
Bahari na ivume na nyota na vyote vijazavyo, ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha. Huo ni uumbaji. Mstari wa kwanza, bahari ivume. Unajua ukienda baharini kuna yale mawimbi yanapiga. Vile yanapokwenda, hebu ukienda kule jaribu kuona Mungu vile anaposukuma yale maji kwa upepo, yanakwenda yanarudi, yanakwenda yanarudi. Muone Mungu vile na ujifunze kitu pale. Lakini pia akasema ulimwengu nao wanaokaa ndani yake. Ulimwengu hao ni watu, ulimwengu ni watu, na wao wanapaswa kufanya kazi ya Mungu. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha. Viumbe, mito ipige makofi, maana yake imshangilie Mungu aliyoiumba. So kama hivyo vitu vinafanya kazi, je, mimi na wewe tuachane na viumbe? Kama Mungu aliumba, je, mimi na wewe alifanya kazi ya uumbaji? Je, mimi na wewe? Bwana Yesu asifiwe.
Tuna kila sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Amen. Mungu ndo amekuchagua wewe upige makofi.